Imetoa muda wa siku 7 kwa kampuni ya huduma za meli nchini Marine kuhakikisha kuwa meli ya MV Butiama inaanza kutoa huduma za usafiri wa majini kwenye ziwa Victoria kati ya miji ya Mwanza na Nansio wilayani Ukerewe mkoani Mwanza baada ya kusitisha safari zake miaka 5 iliyopita kutokana na ubovu wa injini. Agizo hilo limetolewa na mkuu wa wilaya ya Ukerewe Joseph Mkirikiti baada ya kubaini kukamilika kwa matengenezo ya injini hiyo miaka 3 iliyopita, huku baadhi ya maafisa wa kampuni ya huduma za meli nchini wakishinikiza serikali kutoa zaidi ya shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya kununulia injini mpya ya meli hiyo. Amecus Butunga kutoka Mwanza na tuarifu zaidi.
Kutokana na hali ya usafiri wa majini kwenye ziwa Victoria kati ya miji ya Mwanza na Nansio kuwa tete baada ya kuwepo kwa idadi kubwa ya abiria kuliko uwezo wa meli mbili za MV Clarias na Nyeunge zinazotoa usafiri baina ya miji hiyo, hatimaye kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Ukerewe imefanya ziara jijini Mwanza kuona maendeleo ya matengenezo ya meli ya MV Butiama iliyositisha safari zake miaka 5 iliyopita kutokana na ubovu wa injini. Kwanza ikawa ni maelezo kutoka kwa msimamizi wa ufundi wa meli ya MV Butiama, Exaveri Kapinga.
Meli hiyo imekaa miaka 5 ikiwa pale. Vifaa vyake vingi vitahitaji matengenezo na vingine ni vya kubadilishwa.
Ujumbe huo ukiongozwa na mkuu wa wilaya ya Ukerewe Joseph Mkirikiti ukahoji sababu za kutaka kununua injini mpya badala ya kuifanyia matengenezo iliyopo.
Ilishindikana, na ndiyo maana wakasaini mkataba mpya wa kununua injini nyingine na gearbox.
Kutoka ofisi za kampuni ya huduma za meli nchini, safari ikaelekea katika eneo la Mwanza Kusini iliko meli ya MV Butiama, ambapo mmoja wa wahandisi wa kampuni hiyo Jackson Zakaria anazua jambo.
Ninachokuambia mheshimiwa, siambiwi na mtu mwingine, sisomi sehemu nyingine, na ukitaka tukienda mguu kwa mguu nitakuonyesha ni hapa, na kichukua kibovu ni hiki hapa, yes, na kilishatengenezwa.
Sintofahamu hiyo ikasababisha kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Ukerewe kutaka kuiona injini ya meli ya MV Butiama, na ndipo ujumbe ukatinga katika karakana ya Pamba inakofanyiwa matengenezo.
Sasa hivi iko ilivyo hapa, ina matatizo yoyote?
Sasa hivi tumemaliza kazi yake.
Ili itoke hapa iende kwenye meli inahitaji nini?
Tulikuwa tumesubiri watuletee crankshaft mpya na bearings, tuifunge tuone ikizunguka vizuri, wakabidhi mali yao.
Haiwezekani meli haipo, haifanyi kazi, halafu kifaa hiki kinaagizwa kingine kutoka Ulaya billions of money, wakati hiki hamna anayechowaza. Hii si sawa.
Msimamo wa serikali ukatolewa na mwenyekiti wa kamati hiyo Joseph Mkirikiti.
Sisi kama kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hatulikubali jambo hili. Kwanza, hao walioanzisha mchakato wa kununua injini mpya wakati wanaelewa fika kwamba injini iliyopata shida tayari imeshafanyiwa marekebisho, kweli si kweli? Na kwa hela zetu. Sasa maana yake kuna mradi wa ulaji hapa. Sasa manager, hebu niambie, kama mngeagiza injini mpya hii ingeenda wapi?
Kwa taarifa zilizokuwepo ambayo kwamba ni obsolete, ina maana ingekuwa na nini, ingekuwa disposed.
Ehe. So kwa wewe ulishawahi kufika hapa?
Kwanza kwa mapokeo sikuwa nafahamu kwamba iko hapa.
Kuhusu watumishi waliohusika na udanganyifu huo, Mkirikiti kwa kauli yake,
maandishi yote yaliyosemekana kwamba panahitajika kununuliwa injini mpya kwa ili MV Butiama ifanye kazi, hayo maandishi ni utapeli. Watu wote waliosaini hayo maandishi lazima wachukuliwe hatua tu. Hatuwezi kwenda namna hiyo. Mtu ana recommend kabisa engine block, engine ya hii haitengenezeki, wakati inatengenezeka na imeshatengenezwa. Jamani, tumeiona imetengenezwa haijatengenezwa?
Ya, tumeenda tumeiona.
Iko sawa.
Ya, na yule alikuwa na ikarabati anatuambia kwamba amemaliza almost 3 years ago.
Sisi tunataka katika kipindi cha wiki moja, katika kipindi cha wiki moja mtuambie lini MV Butiama itakuja Ukerewe.
Meli ya MV Butiama Ilianza kutoa huduma katika Ziwa Victoria mwaka 1980 ambapo ina uwezo wa kubeba tani 100 za mizigo pamoja na abiria 200. Amicus Butunga, TBC, Mwanza.